Hello, ndio. Kwa lazima wewe vipi? Umechanganyikiwa au?
Kaka, basi tunaongea tu vizuri, kwa unashindwa kuzungumza na mtu vizuri.
Wewe mwanamke gani king'ang'anizi? Kwani nini shida? Dada, unajua mimi nakuheshimu sana.
Kaka. Hivi unajua mimi mbona nakuwa sikuelewi kwa sasa hivi?
Uelewi nini ambacho uelewi kitu gani? Eh?
Sijawahi kuona hata siku moja una mwanamke. Wewe unataka mwanamke wa design gani? Huyu mtoto wa watu ana kasoro gani huyu jamani?
Na ndio nitakuwa mimi mwanamke
Wewe. Yaani ukitaka kuona majini yangu nisogelea tu mbili afu ndio utajua mimi ni nani. Dada, sikiza, mimi nakuheshimu sana. Ukielewa mimi sitaki masuala haya kwa sasa hivi.
Wewe unatakaje kakaangu?
Kuna shida yako nini?
Kaka.
Labda sasa mimi nina kasoro gani? Au labda hajaniona vizuri. Unaweza tu kani
Afu wewe, yaani ukisogea tena hatua mbili na kukanyaga kanyaga sasa hivi hapo unakufa mbali.
Kaka. Huyu mtoto wa watu ana kasoro gani jamani?
Nini?
Mbona mzuri tu kaka huyu anakufa.
Wewe si nimekwambia sitaki masuala na wanawake wanalazimisha kwa nini? Kwa lazima? Nimesema sitaki. Ondoka bwana.
Sasa kakaangu.
Sister, siku nyingine ufanye hivi kiukweli utanikwaza. Yaani sitaki, namaanisha sitaki. Kwa herufi kubwa sitaki. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo mimi
Sihitaji mahusiano, sihitaji wanawake, sitaki. Tabia ya kwenda kuwapanga marafiki zako kwa waje sijui wawe na mimi masuala sitaki. Nakuheshimu sana.
sasa kakaangu.
Nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Na wewe kunguru, nisije nikakuona tena humu ndani.
Jamani.
Nyao.
hapo mkaka sitonyao.
Pole shoga yangu. Mimi na imani kakaangu namuweza. Sikiliza.
Hebu ongea na wewe kaka yako mwenzangu, sio kwa ukali huo.
Subiri niongee naye. Utarudi hapa tena hatakuwa na shida yoyote.
Basi jitahidi mwanangu,
Basi usijali. Wewe nenda nitakuita, sawa?
Ah, basi poa.
We kaka, hebu subiri kwanza.
Jamani, shogangu, kwa hiyo kakako kalishinda. Mtu gani hata kumsogelea hataki? Nitampaje hayo mahaba? Hata nikimgusa na kuwa mkali kama nini?
Pite rafiki yangu Pite, lakini mwanaume analainika kwa kitu kidogo tu, labda kuna kitu hujamfanyia lakini.
Shoga, unanijua mambo yangu. Unanijua kabisa kaka yako anishinda tabia. Kaka yako hata nikimgusa na kwa kambogo inahusu.
Pite, unajua yule mimi ni kakaangu, sawa? Unajua mimi mwenyewe sipendi akae bila mwanamke. Mimi naamini yule akimpata mwanamke tu akajua kumwendo vizuri, hatakuwa na hasira tena.
Sio kwa kakako yule.
Hawezi kufanya.
Kakako amezidi. Mbona hata kidogo angejilegeza, lakini wewe nimemshika wewe, toka toka toka. Kanifukuza kambo inahusu. Ha, hata wewe kuweza.
Twende basi tena ukajaribu mara ya pili.
Kwa kakako, kwa kakako. Kwa kakako, kuna mwingine. Kakako simtaki. Kakako Kalambogo, baba Kalambogo, nimemgusa kanifukuza. Tena mimi mwenyewe nimejibebesha pale. Wewe. Kakako kanishinda. Kwa yule hata wewe usingeweza.
Sasa Bite, kwa hiyo umeshindwa kunisaidia kuhusu hilo?
Nimeshindwa. Kwa kakako yule nimeshindwa tena hasa. Kakako amezidi. Shuka yangu nimeenda pale nimebebesha. Kaniambia toka toka. Wewe nini? Eh? Ameniondoka. Hey, kwa kakako yule kanishinda tabia shoga yangu. Kazi yako nimenawa. Nakwambia kabisa nimenawa.
Kwani kakaangu mimi ana matatizo gani? Sasa kaka, ndio mambo gani sasa haya unanifanyia lakini? Nimekuacha na mtu pale ndani, umetoka umekuja kukaa nje, ndio nini sasa? Kwa naongea unaangalia pembeni. Kwa hata mimi pia unanidharau, sio?
Kwa hiyo dadangu wewe unanitafuta nini bwana? Eh? Kila siku tunaongea jambo moja, wewe unanitafuta nini?
Kaka, mimi sikutafuti chochote. Nachopenda tu ukae na furaha basi.
Anakwambia furaha sina mimi nani?
Mimi ndo naye kuona wewe ndo kaka yangu.
Na anakwambia furaha ni kufanya mapenzi nani?
Kaka, wewe una kisilani. Kisilani hicho kinaondoka kama ukiwa na mwanamke.
Wewe unajuaje kama mimi sina mwanamke?
Sijai kumuona sasa.
Kama anafanya kwa siri?
Sasa unifanyie siri hadi mimi dadako?
Sikiliza bwana dada. Niache bwana maisha yangu. Nimechoka kila siku maneno maneno mwanamke mwanamke. Hebu niache basi niishi na furaha na amani. Kila mtu ana maisha yake ambayo amejichagulia. Mimi kama mimi sitaki dem. Sitaki dem.
Kaka.
Bora nitafute mchumba. Sitaki dem. Nimesema sitaki dem.
Kaka, unajua unakosea.
Nakosea nini?
Kwani hutaki wanawake?
Ah! Sasa sijawahi kuwa na jitu bishi kama hili. Niache basi, nenda basi na mambo yako.
Mimi mwenyewe sijawahi kuona mwanaume mgumu kama wewe. Ah.
Haya.
Hivi dada gani huyu anamtafutia kaka yake ukimwi kwa lazima? Ala. Wewe mbona mnanipeleka mbona siwaelewi?
Kaka, nenda basi kwanza.
Ah?
Eke huko ndani.
Huku Ai dada wewe mambo ya ajabu.
Kaka,
Alipeleka wapi huyu?
si anakupeleka ndani kaka?
Ah, nikalale.
Eh, nenda ukalale kakaangu. Sasa kaka, mbona mimi sielewi? Maana kila kitu naona hakipo sawa. Kuna nini kinaendelea?
Wewe mimi niko nakwambia nini? Eh? Niko nakwambia nini? Eh? Unajua matatizo yote unasababisha wewe.
Kaka, mimi nimesababisha matatizo gani sasa?
Wewe kinachomchukua mwanamke mnalelewesha mimi nilale naye hivyo kwa tegemea nini?
Kaka. Sasa mimi si nilikuwa nataka tu ufurahi kakaangu jamani.
Fly nini sasa? Umeharibu kila kitu yangu. Umeharibu kila kitu, kila kitu umevuruga. Vitu vingine mwa mnauliza, jamaa mnauliza kwa nini? Ah.
Mimi nimeharibu nini hapo kakaangu?
Umenikosea sana, sisi tumenikosea sana. Ah, tunaishije sasa? Tunaishije? Sasa kwa taarifa kama ulikuwa hujui, mimi nilikuwa na utajiri wa masharti. Yaani niliamua nisilale na mwanamke yoyote, nisilale na mwanamke yoyote. Haya, wewe umechukua masharti yako, ukakaa na mimi. Haya, sasa tunavuliwa nguo, umaskini huu hapa haya. Umaskini huu tunavuliwa nguo haya. Tunaishije sasa? Tunaishije sasa? Umefurahi?
Sasa kaka, kwa nini wewe hukuniambia toka mwanzo? Au wewe ndio upo kwa ajili ya kunilaumu?
Bwana sikiliza, kila mtu ana njia yake siku hizi. Nataka kuvuka mpaka.
Sasa kaka, mimi nabaki na nani hapa? Ah, mimi nakufuata bwana.